Lakini kwa anavyoniogopa yule. Narudia tena, haya mambo yanarekodiwa. Kwa anavyoniogopa,
Yapo maneno ambayo nimependa sana kuyanukuu mara kwa mara. Min akhlaqi ljahili, katika tabia za mtu mjinga. Yani wewe ukitaka kumfahamu mtu mjinga hata usipate tabu. Ana tabia ngapi? Tabia ya kwanza, alijabatu qabla an yasmaa, ni kuanza kutoa majibu kabla ya kusikiliza vizuri. Sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu kazi yake anakurupuka kujibu wakati hajasikiliza vizuri kilichokusudiwa ni kitu gani, jahili hilo. Tunakwenda sawa? Lakini tabia ya pili, almuaradatu qabla an yafahama, ni kuanza kuparamisha mishipa ya shingo kabla ya kufahamu chochote. Sawa? Hii ni tabia ya mtu mjinga. Lakini tabia ya tatu, alhukmu qabla an ya'lama, ni kutoa hukumu kabla ya kufanyaje, ya kujua.
lakini kwa anavyoniogopa yule. Narudia tena, haya mambo yanarekodiwa. Kwa anavyoniogopa huyu Sabasi, yeye ndo kavamia vamia tu, shaelewa vizuri. Lakini kiini hasa cha mazungumzo ni huyu Yusuf Diwani.
Ili uweze kutoa hukumu, jambo la kwanza lazima ulijue jambo unalotaka kulitolea hukumu harfiyan, yani lazima ulijue nje ndani, ndipo wewe utakuwa Muislamu wa kweli. Kinyume cha hivyo, ukianza kutoa hukumu katika jambo ambalo hulijui harfiyan, wewe ni Myahudi tu. Yani utajiita Muislamu kwa sababu unasoma soma aya mbili tatu na maneno maneno mawili matatu ya mwana wa chuoni, basi utajiona ndio Muislamu sana, lakini kumbe una silsila za Kiyahudi.
Lakini kwa anavyoniogopa yule. Narudia tena, haya mambo yanarekodiwa. Kwa anavyoniogopa yule. Huyu Sabasi yeye ndo kavamia vamia tu, shaelewa vizuri. Lakini kiini hasa cha mazungumzo ni huyu Yusuf Diwani, shaelewa vizuri. Sasa
Alafu na wajinga wenzake wanampongeza, wewe una elimu sana. Kwa nini? Kwa kusema kala Ibn Taymiyyah, kala Ibn Qayyim Jawziyya, ndio elimu sasa hiyo. Unamuona anachekesha.
ananiogopa kuliko kifo. Kama haniogopi,
Kumewaka, kumewaka. Kumewaka, kumewaka. Kumewaka, kumewaka. Kumewaka.
akili yangu mimi haiko sawa.
Nijibu vizuri, we mwendo kasi una akili kweli?
Akili yangu mimi haiko sawa.
Siri. Yaani ukiwa na kichwa ambacho hakina akili ni kuchosha shingo bila sababu za msingi. Wallahi
Hawa wawili siwezi kuacha, nawataka na watamani. Nasema hapa wenyewe, nyie wenzenu mupo, shaelewa vizuri eh? Nataka natamani pate huyu Yusuf Diwani uso kwa macho. Huyu ndo alikuwa anaomba dua, lakini nashangaa imeangukia kwa huyu jamaa. Huyu Yusuf Diwani, hiyo imepita hiyo, ipitisheni hivyo, ibebeni hivyo.
Basi inawezekana ukampata. Basi si.
Huko Vladimir, sio kwamba nimekasika na tania hapa, kosa makusudi ili usamehewe.
nakwambieni, mtihani mkubwa sana.